这些照片吗？
Haya mtazamaji, tunaendelea mbele ikiwa ni episode ya 38.
盐。
Sasa tazama, binti huyu ameileta ripoti hii kueleza mambo kadha wa kadha hapa juu ya mambo mengi yanayoendelea ili kuweza kupata kwa undani taarifa ambazo hana.
是
Sasa huyu ni Chishan na huyu mtu hapa anajua vitu vingi sana kuhusiana na mawe na asili yake. Alielezwa pia kwamba haya mawe yanapatikana wapi, yalikuwa yanatumika kama kitu gani, na binti Chishan amekuwa mdadisi sana.
无意
Jamaa anasema kuna milima fulani ilijio linapatikana. Mimi niliwahi kuendaga huko.
说金石是在这山。
Unasema inapatikana kwenye mapango huko.
我就在洞口捡的，
Yani mimi niliwahi kuendaga pia huko.
我
Ni sehemu ya hatari sana, kama unataka kwenda huko ni sehemu ya hatari sana. Lakini tunaweza pia kuongea na mtu fulani namjua, tunaweza tukaongea naye biashara ukamuuzia.
卖了，我
你还记得怎么进山吗？
Je, unakumbuka namna ya kufika katika hiyo sehemu?
我们可以给你10个饭店的钱，你愿意？
Tunaweza kukulipa pesa nyingi kama utakuwa tayari kutupeleka.
就危险，大事儿。
Aise, ni hatari. Kuna mambo yanaweza yakatokea nikisema twende, hapana, ni hatari.
你是说，那败的怪胎全部去了长平山？
Una maana hao wajinga wawili wameshindwa kabisa kufanya kazi uliyowapatia.
继续帮我留意他们的位置。
Hebu endelea kukaa nao karibu.
山前几日封山了，目前还没有线索。
Sasa vyombo vya habari vinaanza kuripoti mambo mbalimbali kama ambavyo unaweza kushuhudia, lakini binti aliamua kumute sauti jamaa asisikie.
就对。
我们的石头就是王老板在长平山捡到的，所以说长平山一定会有更多的石头。只有金。
Basi hapa kijana Tang Juan akaeleza kwamba wamelipata wapi jiwe hili katika milima ipi, akidai kwamba kwa namna moja au nyingine wanaweza tena kurudi kulipata jiwe jingine.
这个王老板说，秘的山洞，当地人也不太敢进去。
Lakini bwana, nimesikia hiyo ni sehemu ya hatari sana, kwamba hata watu wa kawaida tu wanaogopa kwenda huko. Sisi tunawezaje kuthubutu kwenda huko?
当年我在易总身上学到了最重要的一点，
Unajua director hii amekuwa akifanya mambo mengi sana, akijaribu kufanya utafiti wake, na kiukweli ni kwamba kama tutaweka juhudi tutakuwa tumemwangusha sana.
就
Sasa kumbe lile jiwe walilipata mahala fulani huko mbali sana. Ni sehemu ambayo inasemekana kwanza ni hatari sana. Kwa hiyo kwa sababu lile limepasuka wanataka jengine.
大老板说了，只要完成任务，
Aise, inabidi kazi tuifanye mpaka tuikamilishe.
哦，每人再加30万。
Maana yake wote tumeambiwa tutalipwa dola 300,000 kila mmoja.
进山之后一定要
Kwa hiyo hapa inabidi tujikaze tuingie msituni.
赚这么多钱。
Lakini ni mission ya siri. Jamaa hataki kabisa ijulikane. Jamaa ndo walipewa kazi, wako watu watano wakatafute jiwe jengine. Yaani wao wenyewe wanafurahia kinyama, lakini ukweli ni kwamba ni kwa sababu ya pesa nyingi walizoahidiwa. Sasa inavyosemekana ni hatari sana kwenda katika hilo eneo ambalo ndo linapatikana jiwe lenyewe. Yaani kuna mwamba, inabidi umegue kidogo ndipo unapata nini?
啊？
Ndipo unapata sasa lile jiwe.
这个成熟的男子帮你和我妹疏导疏导啊。
Mimi nisingehitaji kama huyu jamaa ambaye mnamuona kama ni wa maana awe msaada kwenu wewe pamoja na dada yako. Sasa kaletewa keki anasusa.
拜拜拜！
Sasa alijua atabembelezwa. Binti akataka kuondoka, acha abembeleze. Sasa unaona kabisa wanaanza kuelewana.
平时很喜欢，
说什么呢你？
你很关注动作，你还为跟易海蓝动手。
Wewe sikiliza, unampenda Momo eh? Jamaa kidogo apaliwe. Kivipi? Umekuwa na wivu naye sana unapomuona yuko na Highland. Akasema hapana, mimi namjali tu ndugu yangu, kwa sababu wewe umewaza hivyo kwa sababu ya namna unavyofikiria.
想的不太一样，只能选择和，
Lakini huyu ni ndugu yangu. Kwa inabidi mimi nionyeshe kama namjali.
而我只需要做好守护者的角色就可以了。
Kwa hiyo alimtoa katika hali ya mawazo ile, akamwambia usiwaze hivyo kabisa.
的话，哎，
Hatuko kama unavyofikiria.
小破孩，
你叫不叫我跟你急啊？
Hebu muone ulivyo na utani wewe. Basi binti alipomsikiliza akizungumza vile,
没有那么喜欢我，你是不是应该离我远一点？
anasema ujue mimi kusema ukweli, yaani mimi sijawahi kupata nafasi ya bahati ya kupendwa kihivyo.
制作得到，而且他现在离你，
Hapana, lakini si utafute watu wa kuwa nao karibu bwana. Kijana anaongea sana.
吗？
Kwani vipi unanionea wivu? Kijana akamtazama.
哎呀，
吃饱了赶紧干活吧。
Sasa kijana anavyohema hema vile, binti anachanganyikiwa sana. Hebu kula haraka bwana uondoke hapa. Kuhema kidogo tu binti kachanganyikiwa.
哎呦我去！
Sasa uaga anakuja hapa kwenye mgahawa, Anamsaidia binti baadhi ya kazi, anaweza akachukua viroba vya unga nini, anapeleka labda store, mambo hayo. Sasa angalia kidogo kidogo tu, taratibu taratibu.
别动，卡太紧，别动！
Walikuwa wapishane mlangoni, lakini kila mmoja anataka kupita kwanza yeye. Vituko vikaanza. Kijana amegeukia huku, binti kageukia huku. Haya, sasa wamesimama hivyo kwa muda mrefu sana hawaangalia. Akasema hii ya leo hii. Hii ya leo sio ya kawaida, inabidi mmoja wetu aruke kwanza. Awe wa kwanza kuvuka.
哎呦，
Basi wakajitahidi pale kweli, kijana akaweza kuvuka. Alisema, "Ah, wewe umevunja, umevunja." Hamna kilichovunjika bwana.
这个人，我收回刚才的话啊，你这个人就是外表冷酷。
Hebu fanya kazi kwa juhudi. Haya, wakati yote hayo yakiwa yanaendelea, ikiwa basi unaitazama sinema yetu hii kupitia YouTube, tafadhali hakikisha una subscribe.
我听邪乎了，
Wale jamaa wamepumzika pale, wakaanza kujadili, oh, unasikia katika hii misitu kuna majini.
你们喂，怕啥？
Unajuaga stori za porini.
那可不，发财了。
Oya, sasa angalia. Katika hilo kundi kuna mmoja alikuwa na simu.
二宝，
Oya, unafanyaje?
撒尿去。
Jamaa alijifanya anakojoa.
哎呀，
Nakojoa baba. Sasa kumbe walinyimwa hata kwenda na mawasiliano ya simu. Kwa hiyo mchizi kule ajifanya anakojoa, lakini kuna mtu inawezekana anawasiliana naye.
哎，美女，
走，
这个小白脸不咋地，你还是跟我吧。哎，哎呦，哎，
去你的！
Wakati wanatoka huko sasa kwenye kazi, huwezi amini, kuna mlevi mmoja alikuwa anataka kumsogelea gashi yake.
啊，打你怎么了？
We, I say, jamaa alichapwa ngumi. Na huyu mchizi kusema ukweli, yaani alikuwa sio poa. Jamaa hataki kabisa mwanamke wake aguswe. Sasa binti alielewa.
去你！
Sukuma mbali.
来啊！
Sukuma mbali.
我弄死你！
Sasa kuna muda alitoa kisu, lakini huwezi kuamini, kijana hakujali kabisa habari za kisu. Mpaka mchizi akakimbia.
他已经受到过教育，
Ah, wewe achana na kupigana na watu bwana.
哎，
Vipi? Wewe uko sawa kweli?
下一回不要
Ah, wewe naye bwana, umeleta fujo hapo. Unajua kama kingekupata kitu hapa ingekuwaje? Jamaa alikuwa na kisu huyo.
的确会被割伤，
Akamwambia, ah, basi lakini hajanikata.
这还
Mtu muhimu zaidi ni wewe. Kwa hiyo kama wewe uko salama, hilo ndo muhimu zaidi kwangu. Haya basi, wakati tunaendelea mtazamaji, akaanza kumwambia, sijui kwa nini wakati nafanya kila kitu hapa moyo wangu ulikuwa unadunda sana, na nahisi unadunda kwa ajili yako
你呢？
刚刚运动了一把吧。
wewe. Kwa nini unasema hivyo bwana? Mimi naona aibu. Hapana, sidhani kama ni aibu. Kijana apepesi macho, alinyoosha macho yake muda wote anamtazama tu. Basi ilifika wakati akashusha mdomo wake, akamwambia wewe nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
哎哎，
Sasa ilikuwa ni kama anataka hivi.
你还，
Lakini bado hujanishukuru ujue.
怎么谢？
Asante.
你以后不准再叫我小八。
Sasa unanishukuru kirahisi rahisi tu hivyo, hamna kitu chochote kile labda pengine hata kunikumbatia. Bwana nenda nyumbani.
陈，
Wewe nenda zako tu nyumbani. Jitihada zote na mbwembwe zote alizojaribu kufanya zikawa kama vile hazikuzaa matunda.
见。
Haya sawa, kwa heri, tutaonana. Akamwacha mrembo akaondoka. Lakini leo sasa ilikuwa manusura tu. Yaani chupu chupu imebakia.
你约我有什么事儿吗？
Sasa binti ameamua kumfuata mpaka katika sehemu yake hii ya wanaita Secret Garden.
嗯。
Amwambia uko salama? Anasema ndio.
我不太好，
Kwa upande wangu mimi siko poa kiivo.
我每天都在想你。
Huwa nakumisi kila siku.
有人说，真正
Kuna mtu aliyesema kwamba uhusiano mzuri bila ya matatizo
不发生问题，发生问题的时候，
basi hamtakuwa na mahusiano bora.
我知道你有秘密，你的秘密一直都在困扰着我。
Siri zako zimekuwa zikinigasi sana. Anamweleza wazi kwamba amejua kwamba binti ana siri nyingi na kwamba siri zake zimekuwa zikimgasi sana.
我们喝一杯啤酒，说一句真话。
Naomba tupate bia hapa alafu tuongee ukweli mambo yanayoendelea.
Anaamua sasa wafanye kile ambacho anaamini ndio kinatakiwa kufanyika. Zikawekwa chupa mezani. Anataka wahakikishe kila mtu atapata chupa yake. Maana yake kupitia njia hii pia huenda ukweli unaweza ukabainika, ukajulikana, au kitu ambacho basi kimekuwa kikifichika kikapata ufumbuzi. Jamaa anachotaka kujua ni ukweli. Kwa kitu cha kwanza wanachoamua kuchagua ni kunywa pombe.
我调查过你，也问，还找了当
Kwa hiyo utaniambia chochote? Maana yake naona muda wote umekaa kimya. Haya, ongeza pale. Binti kakaa kimya, hajasema chochote bado. Akawa anamtazama, binti anakunywa kama maji ya kunywa. Yaani hata uwezo wake wa kunywa pombe ni wa hali ya juu sana. Alipiga tarumbeta yote ikaisha. Akaongeza.
就你问我是不是？
Jamaa anatazama tu. Unataka kujua kuhusiana na kilichotokea katika mambo ya kule kwenye training, si ndio? Nilishajibu lakini sijui kama naweza, labda naweza nikakujibu nikakwambia nilidanganya. Sasa kijana akafikiria hilo jibu nililojibiwa ni ukweli, kudanganya kivipi? Aliongopa kivipi?
3 年，
Miaka 3 iliyopita
其实我偷偷亲过你3回，
nilikubusu kwa siri mara 3,
都当成了你送给我的圣诞礼物。
lakini nilikuwa nimechukulia kama ile ni zawadi ambayo nimeipata kutoka kwako. Angalia. Binti akaongeza akapiga yote. Mtoto wa kike akafikiria, akatafakari sana.
其实我沉睡的时间，
Najua kuwa nililala zaidi ya miaka 3. Najua hilo nalifahamu, uhitaji kuniambia.
头壳
Chupa zinaongezeka tu.
忍着，
Basi zilifunguliwa chupa za kutosha.
日落
Walikunywa pombe sana.
我做过最
Ikiisha wanaweka nyingine. Kata mti panda mti.
不忙，我只是在
Waliongea vitu vingi, mambo mengi, lakini binti bado aliendelea kusimamia misimamo yake, akiwa hataki kufunguka moja kwa moja juu ya siri zinazomhusu na mambo ambayo kijana anatamani sana kuyafahamu.
前，我刚知道我爸有个密室，
Anasema nilikuja kugundua kwamba kumbe babangu mimi ana siri nzito ambazo anazifanya. Kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa sivijui.
究所。
Kumbe anachua na kama taasisi ambayo huwa inafanya uchunguzi wa mambo ya ndani sana kabisa, na hajawahi kunishirikisha hata mara moja. Binti akamuuliza, taasisi gani hiyo?
现在能说了吗？
Je, unaweza kunieleza sasa? Akamwambia Momo,
你从来都没有把我当成最重要的人是吗？
inaonyesha wewe hujawahi kunichukulia mimi kama mtu muhimu sana kwenye maisha yako, eh?
你 心的还是密室。
Na ni kwa nini basi hauniambii chochote? Je, moyo wako uko sawa kweli? Unaona ni sawa katika moyo wako kunificha mambo? Yaani alionyesha kabisa jamaa kwamba hakika hapo amefikia katika hatua ambayo kama ataendelea kufichwa fichwa vitu mbalimbali, siri siri za hapa na pale, itamuathiri zaidi. Haya, huku na huku basi mtazamaji, shuhudia ambacho kinatokea hapa. Ukweli ni kwamba kijana aliamua kuonesha msisitizo. Amekasirika sasa. Baada ya kunywa pombe anaamua kuwa wazi zaidi. Anasema mimi najisikia uncomfortable kuendelea kuwa karibu na wewe. Hii kidogo inanisumbua mimi akili sana. Unashindwaje kuniambia ukweli wa mambo, jinsi vitu vinavyofanyika au ni nini kinachoendelea nyuma ya pazia? Naye binti alipotaka kuondoka akasema ni sawa, unataka kuniacha sio?
离开我，还是
Ondoka. Hata ukitaka kuhama mji kabisa unaruhusiwa pia, unaweza ukaenda. Ni kwa sababu alishaona kabisa kwamba njia zote ambazo amejaribu kutumia ili binti aoneshe kwamba yuko upande wake, hakuwa kabisa tayari kumwambia chochote. Basi mtoto wa watu maskini akakaa akawaza, akawazua, akaona sasa hapa ishakuwa mambo mengi. Alikaa pale kwa muda mwingi sana akitafakari.
小心点。
哎。
Haya, mtazamaji, ikiwa unaitazama sinema hii kupitia YouTube, tafadhali hebu hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe, gonga na alama ya kengele pia. Binti leo anapishana na mtu ambaye analeta viatu kwenye nyumba ambayo hii ni nyumba ya director yu. Lakini mtu huyu kwa haraka haraka inakuwa kama alishawahi kumuona kwenye taasisi ile. Anawahi kama aliwahi kumuona kwenye ile taasisi na ameweza kumkumbuka kwa viatu alivyovivaa.
因为海明月的事儿，叶海兰还跟我有芥蒂。这次我该告诉他吗？
Stori zinaendelea kati ya wawili hawa ambapo ni mtu na kaka wakipiga stori zao za kawaida kama ambavyo unaona, na walikuwa wameamua kwenda katika sehemu ya ufukwe wa bahari.
说吧。
当然不能，我是在开玩笑啊。
Haya, wakati mambo yote yakiwa yanaendelea,
啊，开玩笑你都听不出来？你说你平时那么
anasema lakini vitu vingine ikiwa basi jamaa anakusisitiza sana, kaa naye, ongea naye.
爱
Usimwache kawa namna hiyo. Basi unajua kabisa upendo ndivyo ulivyo.
就会犹豫不决。
Unapompenda mtu kwa kawaida basi inabidi usiwe na mashaka mashaka naye sana.
走你！
Unatakiwa anapokuambia kitu basi ukiamini. Kijana alikuwa yuko busy anarusharusha mawe huko kwenye bahari. Sasa walielekezwa wapi ambapo wakifika wanaweza wakapata kile kipande cha jiwe tena kingine.
就是这里了。
Wakaenda na picha hivyo mpaka wakafika.
赶紧走！
Sasa angalia. Wakaambizana sasa tunafanyaje?
来，把手机拿出来。
Sasa wamefika sehemu husika.
得的成果都是
Swala ni moja tu, kwenda kule ndani. Jamani, kila mtu aweke simu yake hapa. Haikutakiwa kabisa siri itoke kwamba kipande hiko cha jiwe ni wapi kinakopatikania.
没交的钱。
Kwa hiyo ni siri nzito. Jamani, kila mtu awe askari wa mwenzie. Haya, twendeni. Kwa hiyo wanatakiwa waende wakafanye kazi iliyowapeleka, hawatakiwi kuanza kujipiga maselfie selfie.
哎，我说你信不过我。
Na tena wanasachiwa kabisa. Kwani kaka unanifanyia mpaka hivyo uniamini kabisa? Yaani mtu anauliza lakini anaambiwa inabidi ese ndio protocol zenyewe. Yaani hii huwezi kuruka. Yaani inabidi tu. Haya basi, wakasachiwa kila upande. Jamaa alikuwa na hofu mpaka anatoka jasho. Kwenye sehemu yake ya suruali ikaonekana kuna kama kifaa.
这给忘了。
Hii ilikuwa ni simu. Unajua niliacha kwa sababu nilikuwa nataka nimpigie mke wangu.
你看，
Ilikuwa ni simu ambayo wameificha, ilikuwa bado hajaikabidhi. Wote walipokabidhi simu zao, sasa ndio time wanatakiwa waingie humo ndani. Haya, tazama kinachotokea hapa. Wameingia humo ndani katika mapango yenye giza sana, hawana hata tochi zenye mwanga mkubwa, na wameingia kuhatarisha maisha yao katika sehemu ambayo wao wenyewe hawajui wanaweza wakakutana na nini. Walichoelekezwa ni hicho tu kwamba nendeni, ikifika mmefika katika eneo husika, basi kuna picha ya mchoro huu, wamepewa tu picha kama ramani, kwamba wakifuata utaratibu huo wataenda mpaka sehemu husika na wataweza kupata jiwe jingine linalofanana na lile ambalo basi liko katika ile maabara. Siri hii ni siri anayoijua director hii peke yake. Yupo mtu mmoja ambaye ni Momo, amekuwa akitafuta sana namna ya kufanya communication
瞎叫唤什么？
na sayari yao, lakini hajawahi kufanikiwa. Director hii inaonekana na ujuzi wa aina fulani. Hasa huyu mtu ambaye yuko nyuma yao, ambaye ni kiongozi ambaye ameenda nao, inaonekana anawachukua video. Kwanza wakaanza kusikia sauti za ajabu ajabu huko chini.
什么声音了吗？
Jamani, nyie mmesikia hiyo sauti?
谁在吓唬自己？我就弄死！
Waacha mambo ya woga woga bwana, kama mtoto wa kike wewe. Unaogopa nini? Hebu angalia kule, angalia kule. Bana, kuangalia kule hivi namna hii. I say, walishangazwa kuona kitu cha ajabu. Ni kitu ambacho huwezi hata kuelezea. Watu hao walijeruhiwa hapo hapo kwa sekunde chache tu. Yaani inaonekana ili pango ndo yale mambo unasikia, oh, tajiri fulani tajiri, lakini ana shimo lake la mawe. Ukiingia huko kila mwaka watu wanakufa. Mambo kama hayo. Basi ndio hivyo, director Yi baba yake na Highland yaonesha hili ni eneo lake la siri, chimbo fulani lake la siri, ambapo basi hata ukienda huko hautakiwi kabisa uwe na simu yako ya mkononi, na inaonekana kuna vitu fulani fulani vya siri ambavyo basi vinakuwaga vinaendelea humo, na kwa namna moja au nyingine basi mtazamaji, tunaweza kushuhudia hata wale waliokuwa wametumwa kwenda huko chini wote kwa pamoja, haionekani kama kuna ambaye basi ametoka salama. Haya basi, tutakutana katika mwendelezo episode itakayofuata. Bila shaka ujumbe wangu umekuwa ukiupata mara kwa mara kuhusiana na wewe pia kujiunga na kitu kinaitwa membership. Nimetangaza mara kadhaa jamani, kuna raha sana katika membership, hasa membership yetu ya YouTube, na kama basi hujui basi na kufahamisha sasa hivi kwamba kuna manufaa mengi sana. Nenda kajiunge sasa hivi na utaniambia. Ukienda katika YouTube channel yetu basi angalia katika sehemu ya profile ya channel hiyo na basi chagua katika ile eneo ambalo lina option Chagua ile sehemu ya option pale, utaona, yani ukiingia tu kwenye profile ya channel hii utaona sehemu imeandikwa join, click pale, na baada ya hapo utaletewa vifurushi mbalimbali. Chagua kimojawapo ambacho unaweza kulipia, weka njia ya malipo na YouTube watakuunganisha moja kwa moja katika huduma za membership. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuendelea mbele na mbele na mbele tena. Wewe usichoke, kama mimi niko tayari kwa ajili yako, nawe onesha pia juhudi na jitihada. Hakikisha tu uko na bando la kutosha, endelea kutazama zaidi. Ikiwa unataka huduma hii kiganjani mwako, basi wasiliana nami haraka kwa simu namba 0754 270937, ikiwemo pia WhatsApp ambayo ni 0658 270937. Hiyo ni pamoja na wale ambao wanahitaji umiliki wa YouTube channel za biashara, wasiliana nami mara moja ili uweze kumiliki akaunti yako. Tuko pamoja hadi kuchee, yani hakikisha haukosi episode inayofuata. Niko tayari kwa ajili ya kukushushia burudani. Sasa kazi ibaki kuwa kwako tu. Asante sana kwa muda wako. Tafadhali tukutane katika episode inayofuata.